Naomba chukua hapo tuweze kuingia moja kwa moja kwenye kata. Shikeni kwa pamoja. Hiyo juu, kushusha kwenye kata. Na Luna anachukua moja, nampa brother, anambia asante. Thank you. Wow. Kwa bibi na mabwana, jamani, shemeji mmemwona? Hivyo handsome. Unajua ukitaka wewe kama ni mwanaume na ni mkaka na unasema mimi ni handsome, lazima kwanza uzingatie uwe mrefu mrefu kidogo. Sio wewe sio handsome, wewe ni beti. Lakini you see now, unajua hapa hata bibi harusi mwenyewe kwenye kutambulisha anakuwa na confidence. This is my boy, my husband is here. Sasa wale wenye waume zao yuko wapi? Alikuwepo hapa. Sasa wewe mwanaume hata akikalia kiberiti miguu haifiki chini jamani. But look at him, very nice. Jamani. Alafu kijana mwenyewe amekaa ametulia, amekaa vizuri vizuri kabisa jamani, hata kitambi hana. Haleluya. Sasa yani sisi wengine tukikaa jamani, yani ndio unaangalia unakubali Mungu ameumba wengine gentlemen na sisi wengine we are just boys. Safi sasa. Sasa nataka nimkaribishe bi harusi aweze kutoa utambulisho. Sasa uoneni anavyotambulisha akiwa na confidence. Karibu Mike.
Bwana Yesu asifiwe. Aliyeko mbele yenu ni mchumba wangu na mume wangu mtarajiwa. Ikimpendeza Mungu, tarehe 27 mwezi huu tutakuwa mwili mmoja. Kwa majina anaitwa Godfrey John Nyangwe, ila wengi wanamfahamu kwa jina la Yusufu. Usiku wa leo, kwanza kabisa nina furaha. Isingekuwa yeye kunichagua mimi niwe mke wake, leo tusingekusanyika hapa. Kwa hiyo ningependa kumshukuru kwa kunichagua, kwa sababu amewaona wengi, lakini kwa maana hiyo usiku wa leo nimemwandalia zawadi ya Biblia. Ningeweza kumpa zawadi yoyote, lakini kwa maisha ya sasa bila Mungu ni sawa na bure. Kwa hiyo ndio maana nikaamua nimtafutie Biblia. Asante mama. Nikaamua nimtafutie Biblia kwa sababu Biblia ndio kitu cha msingi, kwa sababu Biblia ina maneno ya Mungu. Endapo hata kama tutapata matatizo, tutapata misukosuko, basi tumtangulize Mungu mbele, kwa sababu hakuna kitu ambacho kinaenda sawa bila matatizo. Kwa hiyo hii Biblia nimekupa zawadi, lakini itatusaidia wote.
Marehemu Kanumba akadunia. Yaani hivi mmepanga kabisa au imetokea natural? Afu kaka ukaenda chini. Oh my gosh. Sasa shughuli wanayo wale walioko single jamani. Maana ukienda kuanguka, unajua ukiwa single hata ukianguka hapo Vingunguti unaweza watu wakakuchinja wakajua ni ng'ombe. Shughuli ni tulioko single sasa jamani. Waone wenyewe wanavyofanana afu wanavyopendezea. Na ukiangalia bwana harusi, yani alivyo hivyo black na bibi harusi hivi white, hata wakizaa mtoto anatokea chocolate. Haleluya. Sasa wewe bwana harusi uwe mweusi, bibi harusi mweusi, huyo mtoto mnataka kuzaa gunia la mkaa? Kuna shangazi yangu mmoja alikuwa mweusi, shangazi yangu mimi alimtitu dutu. Yaani ni mweusi kiasi ambacho akimpakata mtoto, mtoto analala anajua usiku umeingia. Mungu. Lakini hapo safi sana jamani. Tena mkaka mpole huyu. Sema mkaka mwenyewe naye hata aongee maneno mengi. Yaani mkaka, yaani ukimwangalia mkaka mwenyewe kama padri padri hivi na yeye jamani. Haki ya Mungu. Yaani mimi kila nikimwangalia bwana harusi naona kama Ekaristi takatifu. Haleluya. Kwani mwetangane la hai? Yaani mlipokutania mara ya kwanza
Ni karibu kwa.
karibu na kwao. Wewe ndio ukamchagua yeye. Yaani ilikuwaje? Alikuwa anapita au na nyinyi mnakaa mitaa hiyo au ulimuona anaenda? Yaani yali ule. Yaani moyo ukapiga pa.
Yes.
Aya. Unaona? Yaani kama upo single na kukawa kuna mkaka amekaa na wewe unapita, naomba tafadhali jishaue ili uombe namba ya simu.